Chama cha Shas cha Waorthodoksi wa Israel kimewataka walioandikishwa siku ya Jumatano kupuuza wito kutoka kwa jeshi la ulinzi la Israel, huku mgawanyiko wa kisiasa juu ya suala hilo lenye utata ukionyesha dalili za kuongezeka. Wayahudi wa Kiorthodoksi au Haredi kijadi wameondolewa kwenye utumishi wa kijeshi ili waweze kusoma Torati, lakini uamuzi wa mahakama ya juu mwezi Juni ulisema kuwa serikali ya Israel lazima iwaandikishe jeshini Wayahudi walio na umri wa kati katika jeshi na kubatilisha msamaha uliokuwepo tangu kuanzishwa kwa nchi hiyo. Uamuzi huo wa mahakama ya juu ya Israel ulizua maandamano makali miongoni mwa jamii za Haredi. Shas wameelezea wito huo wa utumishi wa kijeshi kuwa mbaya na kuongeza kwamba marabi wakuu wameagiza kimsingi kwamba kufikia sasa kama sheria mpya inayofafanua hadhi ya wanafunzi wa yeshiva haitapitishwa, hakutakuwa na jibu kwa wito wowote au hata wito wa agizo la kwanza, na kwa hivyo kutofika kwenye vituo vya kuajiri. Wamesema ni wajibu wao sasa kusimama imara kama ukuta usioweza kubomolewa na kuuweka wazi ulimwengu ujue kwamba hakuna nguvu yoyote duniani ambayo itafanikiwa kuwatenga wanafunzi wa Torati na masomo yao. Jeshi la Israeli lilisema wiki hii kwamba litaanza kutoa wito wa awali siku ya Jumapili ya Julai 21, 2024 kwa wale walioteuliwa kwa huduma ya usalama kutoka miongoni mwa sekta ya Orthodox kwa michakato ya uchunguzi na tathmini katika maandalizi ya kuwaajiri. Jeshi hilo limesema linafanya kazi ya kuwaajiri kwa safu zake kutoka sehemu zote za jamii hiyo kwa kuzingatia jukumu la kuandikisha jeshini katika jimbo la Israel kwa sababu ya kuwa jeshi ni la watu na kwa kuzingatia kuongezeka kwa mahitaji ya utendaji kwa wakati huu na changamoto za kiusalama. Siku ya Jumatatu ya Julai 5, maafisa wakuu wa jeshi la Israel walishambuliwa na waandamanaji wengi wa Orthodox ambao waliwarushia chupa na vitu vingine baada ya kuwa na mkutano huko Bnei Brak. Makamanda wa kamandi ya mafunzo ya jeshi hilo, Meja Jenerali David Zin na Meja Jenerali Shai Taib, walishambuliwa mwishoni mwa mkutano na Rabi David Lebo ambaye amekuwa akitajwa sana katika siku za karibuni kuanzisha mgawanyiko wa Orthodox katika jeshi la Israel. Muungano dhaifu wa serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu unategemea vyama viwili vya Haredi, United Torah Judaism na Shas ili kutawala. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.